Yes, bana, mimi naitwa Chris B wa Ebony FM The Entertainer, siku yao kama kawa, rais wa burudani Tanzania. Time kidosho kabisa kupigia mstari zile story za kiburudani ambazo zimechukua nafasi kubwa sana kwa siku ya leo. Kama kawa hizo tuweze tumalize utata utatani videtu fulani hivi itakavyotimba kitantani, au sio? Mwanamuziki Ruger amelia na unyonywaji juu ya mziki wake nini na vitu kama hivyo hapo. Mwimbaji maarufu wa Nigeria Ruger ameutaja unyonyaji wa kimaslahi na gawio dogo la fedha uliokuwa ukifanywa na recording label ya The Prince Jones World ambayo ilikuwa ndio yenye jukumu kubwa la kumtobolesha kwenye game mziki wa kizazi kipya, basi imemfanya aweze kuikacha lebo hiyo na kucheki mingo nyingine. Ruger anasema kuwa fedha walizokuwa wakipata kutoka kwake walikuwa wakitumia zaidi kwa ajili ya kuwapromoti wasanii wapya na kuwalipa wanamuziki wengine waliokuwa wakishirikiana na kampuni hiyo. Baada ya kukithiri kwa kasumba hiyo ambayo ilikuwa kero kwake, mwanamuziki huyo akaamua kuomba kuketi na lebo hiyo kujadili upya mkataba wao na kuonelea si vema kuendelea nao, kwani kampuni hiyo haikumuhimiza zaidi kujenga brandi yake kwa kiwango ambacho yeye anakitaka. Ameushutumu pia usimamizi wa lebo hiyo ya The Prince Jones World, au sio? Kushindwa kusimamia ipasavyo chapa yake, kwa maana chapa yake binafsi kibiashara, kushawishi makampuni mbalimbali ili kusign endorsement na vitu kama hivyo hapo, na kazi yake ya muziki ikadumaa. Kwa jinsi ninavyothamini sana ukweli kwamba Jones World ilinitambulisha vizuri sana kwenye game la muziki wa kizazi kipya, hilo sikatai. Sikuweza kuendelea nao kwa sababu waliridhika sana na pesa walizokuwa wakizipata kupitia mimi, lakini hawakuweza kunisukuma zaidi. Nilihitaji kuwa zaidi ya hivi nilivyo. Apigie mstari Ruger, au sio? Imekuwa ni mara nyingi sana kuwepo na kasumba kama hizi ambazo wanamuziki wengi sana wanashindwa kuendelea na recording label zao kwa sababu ya kujitazama wao. Yani ukipata mkwanja wanaona ni bora ile pesa wakafanya mingo nyingine badala ya kumfanya msanii kuendelea kukuza zaidi brand yake ili kuongeza ushawishi zaidi na zaidi wa kibiashara ambao utapelekea kuweza kuvuna pesa nyingi sana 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 kupitia makampuni kadha wa kadha. Ndivyo ambavyo Ruger ameweza kupaza sauti vizuri kabisa na kuonelea kwamba hii haifai, ngoja apambane kivyake vyake, ikiwezekana pia kucheki kampuni nyingine zaidi na zaidi ambayo itakuwa na jukumu zito kabisa la kupushi kazi zake na nini na vitu kama hivyo hapo.
Pigia mstari.
Yes, gwiji wa mahaba kupitia ngoma zake Kusah ameuzika ule uvumi ya kwamba amewahi kukatazwa kuendelea kufanya mziki na mkewe Aunty Ezekiel ama Mama Nono kwa sababu ya wivu wa kimapenzi.
Ah, hapana. Hapana, haijawahi kutokea Mama Nono aniambie kwamba acha muziki au na nini. Hapana, kwa sababu Mama Nono anajua muziki ndio kitu ninachokipenda, ila ukiweza tu kukipenda ndio kazi pekee ambayo nimebaki nayo kubwa, na ndio kazi ambayo imefanya mpaka tumefikia hapa tulipo sasa, na mpaka tumekutana pia ni kwa sababu ya huo huo muziki pia. So Manono hajawahi kuniambia na I think hawezi kuthubutu kusema hivyo zaidi ya kunipa tu nguvu na kuendelea kufanya huo muziki katika njia ambayo ni sahihi. So hiyo kitu haijawahi kutokea kabisa kabisa kabisa.
Okay, huyo mwanetu wa kuitwa Kusah nini na vitu kama hivyo hapo ameweka sawa sawia na kumaliza utata utatani.
Pigia mstari.
Baada ya kundi la Solid Ground Family kurejelea vyari kwenye game la muziki wa kizazi kipya na meja hit ya Oyo na kuwakosha mashabiki wao, leo pigia mstari imeibuka na mkali wa kundi hilo ambaye anakwenda kwa jina la Hamaguy, na hapa anafungukia utayari wao wa kuja na album mpya kabisa kwa ajili ya mashabiki wao.
Sisi tuna nyimbo nyingi. Albamu ni biashara. Mtu akisema bwana tunataka albamu, basi tutaangalia ngoma zetu, tutamsikilizisha, akiridhika nazo tutakofanya albamu, hajaridhika nazo tunarudi tena studio tunafanya album. Tunaweza kufanya album, lakini sasa tunaangalia muda utakaofanya wa hiyo album, gharama utazotumia zinakuwa kwa nani, gharama za kwako, za huyo mtu ambaye anawaambia, muda nini na kadhalika. Hii kama biashara nzuri, unajua kabisa tunaweza kuipambania album afu tukaja kuuza kwa bei nzuri. Sisi tunafanya album, lakini kwa sasa hivi sasa album yenyewe kuiuza inakuwa ngumu kupata hela unayoitaka, kutokana kwamba muziki wenyewe sasa hivi unakuta watu wanaforwardiana tu kwenye magrupu, mtu anapata muziki. Sasa unakuta albamu mtu anaitoa labda leo, kesho kila mtu anayo na umeipata bure. Ni hayo tu, ni Hamaguy kutoka Solid Ground Family, pamoja sana Chris B, Ebony FM, yeah.
Yeah.
Pigia mstari.
Zao letu kutokea makao makuu ya Tanzania, Dodoma, 91.6, mwanayetu kabisa Boss Gia anaitamani biashara ya wanamuziki wakubwa waliopo mainstream, huku pia akifanya kila jitihada kulifikia soko la kimataifa ambalo limekuwa likiwanufaisha wanamuziki wachache. Ogopa, hii ni ya wachache.
Ni kweli, lakini mimi nachoamini ni kwamba unajua hawa wakongwe kidogo wao wamejiweka kibiashara. Ukiangalia social media, appearance na vitu kama hivyo, si tofauti na sisi ambao wengi tunakuja. Nyimbo inaweza ikaondoka, lakini mtu akiingia kwenye page yako anaona hujakaa kibiashara, kwa hiyo ni ngumu kupata endorsement na vitu kama hivyo. So nafikiri ni sisi wasanii kujiweka kibiashara zaidi, ili hata mtu anapokuja kutaka kufanya kazi na wewe anaona kweli this is business, na mtu anakuwa anaheshimu kitu ambacho unakifanya. Nafikiri ni appearance ni kitu muhimu sana. Pia utofauti kwenye sound inamata sana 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 sana. Nafikiri sound pia ni kitu muhimu sana ili kuweka utofauti wa biashara yako na biashara ya mtu mwingine. So mimi nafikiri inabidi tujitambue sisi kama new generation na tujiweke kibiashara zaidi ili iwe rahisi na sisi kupenetrate kwenda kwenye global market, yeah.
Pigia mstari.
Mwimbaji wa dancehall kutokea +234 Nigeria, Cynthia Morgan aka Madrina amefunguka kuwa mwonekano ule wa kidume ulivyowazuia wadau na wawekezaji katika tasnia ya mziki kumnyanyasa kingono, au sio? Madrina amefungukia kuhusu uzoefu wake juu ya unyanyasaji wa kijinsia ambao umekithiri zaidi katika tasnia ya mziki nchini Nigeria, ambapo kwa namna moja ama nyingine hajabahatika kuwa muhanga. Cynthia Morgan amesema kwamba hajawahi kusumbuliwa kama ilivyo kwa mastaa wengine ambao wamekuwa wakilalamikia juu ya kusumbuliwa kingono dhidi ya wawekezaji, wadau wa mziki pamoja na wacheza mziki ambao kwa asilimia kubwa, kwa maana ya wale ambao wanakuwa wanasapoti kazi, kwa maana ya kwamba labda bana, ili kazi yako iweze kusogea lazima ushiriki hivi na nini na vitu kama hivyo hapo. Sasa ameeleza kwa masikitiko juu ya kile ambacho kimekuwa kikitokea kwa wasanii wengine wa kike wa Nigeria ambao kwa asilimia kubwa wamekuwa wakikatishwa tamaa kuendelea na music na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu anajikuta na kuwa na chain ndefu zaidi ya mahusiano mpaka kufikia ndoto zake nini na vitu kama hivyo hapo. Nilivyoambia watu sikuwahi kushuhudia unyanyasaji wa kijinsia kwenye tasnia ya muziki, huwa wanashangaa. Kwanza katika maisha halisi niliyokuwa ya utomboy, na pili mimi hutumia kila wakati kutishia watu juu ya jinsi nitavyoweza kuwadhalilisha na nini na vitu kama hivyo hapo endapo watakuja kwa mrengo huo. Ndivyo ambavyo ameweza kufungukia mwanadada kidosho kabisa wa dancehall kutoka kule nchini Nigeria ambaye anakwenda kwa jina la Cynthia Morgan aka Madrina. Imekaa sheshe ile kinoma noma, na asante sana pia kwa kuichagua Ebony FM. Wakati huo pia endelea kutufuatilia poa kupitia ukurasa wetu wa radio, andika Ebony Digital kwa Instagram, Facebook, Threads, TikTok, lakini vile vile pia YouTube. Subscribe ama share pia na wana YouTube channel yetu ambayo inaitwa Ebony Digital, na huko pia utagumiana na story kibwena ikiwemo za pigia mstari pamoja na michongo mingine kupitia programs zetu hapa Ebony FM. Mimi naitwa Chris B the Entertainer Sequel. Asante sana kwa kuichagua Ebony FM, na hivyo ndivyo ufanya, au sio? Imekaa poa.